Kufuatia tukio lililofanywa na mashabiki wa Simba kuwapiga mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika mechi yao dhidi ya ASEC Mimosas na baadhi ya maneno mengine yanayoendelea kuhusu mashabiki kupiga mashabiki wa timu pinzani, hatimaye TFF imetoa tamko kuhusiana na ghasia hiyo. Barua ya TFF imeandikwa kama ifuatavyo. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwenye mabano TFF linakemea vikali vitendo vinavyoendelea vya baadhi ya mashabiki kupiga mashabiki na viongozi wa timu pinzani. TFF inakemea vikali wale wote wanaofanya vitendo hivyo na imeanza kukusanya ushahidi wa matukio yote ya aina hiyo kupitia kamera za kurekodi matukio kwenye mabano CCTV zilizoko viwanjani. Watu wote wanaohusika na vurugu kwenye mpira wa miguu, washabiki pamoja na viongozi, watachukuliwa hatua kali za kinidhamu. Pia wote wanaotoa shutuma kwa viongozi na maneno ya kuhamasisha vurugu katika mpira wa miguu nao watachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni zilizopo. Wakamaliza kwa kuandika, kanuni kuu ya mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana kwenye mabano fair play, ndani na nje ya uwanja. Hivyo wadau wote wa mpira wa miguu wajiepushe na vitendo vya vurugu ili kulinda heshima ya mchezo huu unaongoza kuwa na mashabiki wengi duniani. Barua imeandikwa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Februari 16 mwaka 2022. Je, unahisi ni hatua gani inatakiwa kuchukuliwa kwa viongozi wanaohamasisha masuala ya upigaji wa mashabiki na kuleta ugomvi katika mchezo wa soka? Weka maoni yako katika upande wa comment section hapo chini. Pia usisahau kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Sisi sote tunasema Habari Kwanza, habari kwa wakati.